Kwa kuwa wao wanajiona wana pesa, wanatumia mabavu, hawatumii kisheria. Mimi naenda kisheria. Wanaona mtu mnyonge, wao wanatumia pesa wanazofanya, wanatumia udhalili kupindukia, kinguvu kuichukua nyumba. Mnaenda kuuza nyumba bila saini yangu, bila kikao, bila mimi kushirikisha.
Ile nyumba tangia juzi ulipokuwa umeniuliza pale, nakwambia ile nyumba mimi ninachofahamu kwamba wana mgogoro na mgogoro wao uko mahakamani.
Ni mmiliki wa hii nyumba. Babangu alikuwa ndo mwenye hii nyumba na mwenye kibali cha hii nyumba, ambapo akanipa mimi mtoto wake. Na hii nyumba mimi ndo niloijenga.
Simu nilikuwa nayo mfukoni, kwa hiyo simu bado ninayo. Nimeibiwa feni, nimechukuliwa godoro la 4 kwa 6 ambalo lilikuwa kitandani na kunihimiza kulipa kodi ya nyumba. Nikawa nimelipia kodi.
Naitwa Alifa Mwarami Juma, ni mpangaji wa nyumba hii.
Nini kimetokea leo?
Leo kimetokea mabaunsa wamesema ametumwa, ambaye anasema kanunua. Ndio wamekuja, wamevunja, wamepewa amri watoe madirisha na watoe mabati. Alafu akatuambia nchi haina sheria kwa mdomo wao. Kama vipi nendeni polisi. Hakuna sheria katika pesa. Ndio alivyotuambia.
Na wakati wamesema hivyo, sasa utekelezaji wa uvunjaji ulikuwaje wakati nyinyi mpo ndani labda?
Ambao wametekeleza nini walivyoanza, sisi ilikuwa hatupo, tuko makazini. Tumepigwa simu na majirani kwamba bwana huku vitu vinatolewa. Kwa hiyo tumekuja hapa kutoka makazini, tumekuja kulinda mali zetu. Na mwenyewe mwenye nyumba alikuja naye alikuwa kazini, akakuta hali ilivyo, amekwenda Central, hajaenda wapi Msimbazi.
Na vipi sasa ulipokuja na ukakuta hali ikoje kwenye chumba chako?
Hali nimekuta kusema la kweli, chumba changu peke yangu ilikuwa bado hakijavunjwa. Na mimi nikaomba nitoe vitu vyangu kwa utaratibu. Lakini kwa sababu hawa wanasikiliza amri kama mbwa. Naposema mbwa nadhani unanifahamu. Pakamata shika ndo amri wanasikiliza wao kutoka kwa mtu mwenye pesa. Kwa sababu wanachojali ni hela, hawaangalii haki.
Na uvunjwaji ulianza saa ngapi?
Uvunjwaji hapa amepigwa simu mimi ni kama saa 4:30. Ndio wamekuja wakavunja. Ndio time iliyopigwa simu kwamba wao wametumwa na wamekuja hapa wanafanya kazi tu. Hawaangalii mtu, hawaangalii amri ya mtu. Na hawana karatasi yoyote. Na yule aliyomhoji juzi ndio yule aliyokuja akafanya hilo zoezi. Kwa sababu wote wana njaa.
Na walikuwa watu wangapi ambao wanashiriki kwenye uvunjaji?
Walikuwa kama watu 20 sikosei na plus ambao wamekuja kwa ajili ya uvunjaji na usimamizi.
Kwa majina mimi naitwa Dr. Emmanuel Kisanga, ni daktari wa hospitali ya mkoa wa Manyara, lakini kwa sasa hivi niko kimasomo, nasoma super specialization ya critical care medicine katika chuo kikuu cha Muhimbili. Leo asubuhi nikiwa ninajisomea, nilikuwa chumbani najisomea. Sasa huwa kuna chumba cha pembeni huwa nakitumia kusomea, lakini kuna kingine ambacho huwa ninatumia kwa ajili ya kulala. Sasa asubuhi nikasikia mlango umegongwa kwa nguvu, nikasikia fujo. Baadaye nakuja kutoka nakuta watu tayari wameshaingia ndani, wameshaanza kuvunja kuta pamoja na kutoa vitu. Wakawa wameniambia nitoke nje. Nikawa nimetoka nje kwa sababu ya ile vurugu. Nimekuja kurudi baadaye ndani nakuta kuna baadhi ya vitu ambavyo havipo vimeshachukuliwa. Kwa mfano, kulikuwa kuna kompyuta yangu ya laptop ambayo imechukuliwa. Kulikuwa kuna tablet na yenyewe pia haipo. Kuna godoro langu ambalo huwa nalitumia ambalo lilikuwa kitandani na lenyewe wameondoa. Kitanda wamevunja baadhi ya chaga wa kwenye vurumai la kuvunja, lakini pia feni yangu imefunguliwa na yenyewe siioni mpaka sasa. Kitu kingine ambacho pia sikioni ni meza yangu ndogo ya kioo. Vitu ambavyo nimebaki navyo ni vitabu ambavyo nilikuwa navitumia kusomea, lakini pia pamoja na daftari ambazo nilikuwa nazitumia kwa ajili ya summary. Nimebaki pia na godoro ndogo ambayo alikuwa anatumia mdogo wangu ambayo aliniletea hapa nimuhifadhie. Ndivyo ambavyo nimebaki navyo. Hii vurugu imeanza toka ni kama siku 3 zimepita hivi. Walikuja tena wakitishia kutaka kuvunja, lakini bahati nzuri akawa amekuja mama mwenye nyumba akawazuia Na wakawa wameacha pamoja na mjumbe, lakini leo wamekuja kwa kushtukiza, hakuna aliyekuwa amepewa taarifa, na ndipo walipovamia na kuanza kuvunja. Ninachosikitika mimi ni kwamba kodi yangu ya awali ilikuwa imeisha, lakini baada ya kodi ya nyumba kuisha, mama mwenye nyumba alinitafuta na kunihimiza kulipa kodi ya nyumba. Nikawa nimelipia kodi ya muda wa miezi mitatu. Nilipia miezi minne, lakini hiyo 150,000 mama mwenye nyumba ikabidi akawa amenirudishia. Akanirudishia 100,000. Kwa hiyo bado imebaki 50,000 na kodi ya miezi mitatu ambayo nimelipia na bado sijaikaa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi vitu vyangu viko nje, sina pa kuviweka na hata sijajua nitakaa wapi. Najaribu kufanya mawasiliano na wanafunzi wenzangu kuona uwezekano wa kupata sehemu ya kupumzika kwa usiku wa leo, wakati naendelea na taratibu nyingine za kutafuta sehemu ya kukaa. Kuhusu upotevu wa vifaa vyangu, nimewasiliana na msimamizi wa Vunja Vunja hapa ambaye amenipa maelekezo, ameniambia niende kituo cha polisi, niende nikatoe maelezo na taratibu nyingine zitafuata. Hayo ndio naweza kuyasema.
Kwa hiyo ukiachana tu na kuvunja nyumba, uharibifu kwa maana ya uwizi umetokea.
Ndio, sijajua kwa wenzangu, lakini kwangu mimi nimeibiwa hiyo laptop, nimeibiwa tablet, simu nilikuwa nayo mfukoni, kwa hiyo simu bado ninayo. Nimeibiwa feni, nimechukuliwa godoro la 4x6 ambalo lilikuwa kitandani, lakini pia wamevunja kitanda katika bomoa zile, kitanda chaga mbili zimevunjika pamoja na feni yangu na yenyewe sioni na imeshafunguliwa. Na mimi wakati nilikuwa natafuta huduma ya mtu kuja kunifungulia kwa sababu sina utaalamu wa kufungua feni juu, ni feni ile ya Panga Boy. Kwa hiyo na yenyewe sioni.
Naitwa Kibwana Mzuri, mjumbe wa shina namba 1 Mtambani A.
Nini ambacho kinaendelea hapa?
Mimi kinachoendelea hapa nimekuta wamebomoa tu, lakini mimi nilikuwa sipo. Nilikuwa sipo kabisa.
Kwa hiyo taarifa ya kuja kuvunja hapa mjumbe ukupata?
Sikupata kabisa, wala sikuwa na taarifa yote ile.
Na baada sasa ya kufika hapa nakuta tayari washabomoa, madirisha yametolewa na vyombo vinatolewa. Kwa namna hii, labda mjumbe umefanya kitu gani ambacho cha kuweza kumnusuru mwananchi wako?
Ndio namtafuta yule msimamizi wa ubomoaji. Msimamizi wa ubomoaji nimuone, anieleze kinachoendelea.
Baada ya hapo,
Baada hapo tutajua solution tutafanya nini.
kwa hiyo tukio la ubomoaji bado linaendelea au kwanza unamtafuta ndio liendelee?
Ninamtafuta yule bwana. Tukio la ubomoaji ni kama hivyo unavyoona, wanamalizia malizia sasa hivi.
Tumeomba kuonana na msimamizi, labda majawabu yamekuwaje? Maana wewe ndio mjumbe bwana.
Mimi nimekuja hapa nimeona hawa jamaa nimeonyeshwa kama hao ndio wasimamizi. Na nimekuja hapa nikamwambia bwana, nyinyi ndio wasimamizi? Wakasema ndio. Lakini nikasema nyinyi ndio wasimamizi wa uvunjaji? Wakaniambia ndio. Sasa mna document zozote? Wakaniambia document zetu ziko clear, kila kitu ziko clear, lakini zote tumeziacha kwa serikali za mitaa. Basi mimi nikaridhika.
Kwa hiyo wamekuja hapa wakiwa hawana document mkononi.
Mkononi hawajanionyesha mimi kama wanazo ama wameshindwa kunionyesha, mimi sijui. Huenda wanazo lakini wameona uzito kunionyesha, wakaniambia ziko ofisini serikali za mitaa.
Umefanya utaratibu gani kuwasiliana na serikali ya mtaa ili kufahamu kwamba uvunjwaji huu uko sahihi?
Mimi nimewasiliana na serikali za mitaa lakini ndio sijapata majibu. Simu zote kila ninazopiga inakuwa haina majibu.
Kwa hiyo bado hatuna uhakika.
Mimi kwa mimi sina uhakika. Siwezi nikasema nina uhakika wakati sina uhakika. Mimi sina uhakika kama ningesema hili zoezi ni zuri, hili zoezi liko clean, ama zoezi hili liko kidogo lina sabla sabla, sijui. Sasa naona tu zoezi linaendelea, lakini nguvu yenyewe mimi hapa ndio sina sasa.
Umewasiliana na mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwa maana ya bosi wako?
Napiga simu zote kwa mtendaji, kwa serikali za mitaa, siwapati. Na mimi wakati anakuja hawa jamaa mimi nilikuwa sipo. Kabla hawajabomoa mimi nilikuwa sipo kabisa. Nilikuwa Tegeta huko kwenye mambo zangu. Nimekuja hapa mambo unaona yako yameshaharibika.
Naitwa Halima Hatib Hassan, ni mmiliki wa hii nyumba. Babangu alikuwa ndo mwenye hii nyumba, Na mwenye kibali cha hii nyumba ambapo akanipa mimi mtoto wake. Na hii nyumba mimi ndo niloijenga. Majirani wanajua, ndugu zangu wanajua. Leo natendewa haki ya kukaa na kuja hapa mabaunsa wamefika asubuhi na kuanza kutoa vitu, vitu vimeibiwa na wameanza kuvunja. Leo ndo uharibifu umekuwa mkubwa kuliko siku zote. Nimekimbilia Sento, kufika Sento nifanye ushirikiano. Wanasema ngoja tumpigie serikali ya mtaa mwenyekiti. Mwenyekiti anapigiwa simu, anaelezea ambayo kinyume nyume, haelezei hali halisi. Mimi nilivyofika hapa baada ya kuwakuta wao wanavunja, nikamwambia mimi nafanya sheria ili munioneshe hati ya kwa kibali cha kuvunja. Kibali hawana, document hawana. Kama zile niliwakamata jana, wakasema wao ni kampuni imekutoa kuvunja. Jana hiyo hiyo alikuja, walifanya hivi hivi. Jana leo asubuhi wamerudi. Na isitoshe nionesheni vibali, nionesheni karatasi, hawana ya kuvunja. Ni uhuni, uhuni kupindukia yote, kwa sababu huyu alouziwa hii nyumba imeuzwa kiholela, wamefanyisha hati feki, na wao ndio wahusika wakubwa, ndio alohusika huyu alouzia, ndio anatuma mabaunsa. Na mwanzo nilivyoanza kumuona huyu mamangu wa kambo anaenda kinyume na mimi, akaanza mimi nikaamua kumshtaki kimabavu mpaka ndugu zangu walifanya makosa wakawa pamoja naye. Sasa hivi ndugu zangu washamtoa, yani hawataki hata kumuona, na washamtoa kwenye nani mirathi. Kazunguka, hasira zake zote ananiangukia mimi.
Wakati umefika hapa na ukakuta tukio la uvunjwaji linaendelea, nini ulichukua, hatua gani ulichukua?
Jambo la kwanza nimekimbilia Msimbazi. Nimeenda kufika Msimbazi naambiwa wote viongozi hawapo, wametoka nje. Nikamwambia msaidizi nisikilize. Msaidizi anampigia serikali ya mtaa huyo mwenyekiti. Mwenyekiti hajielezi. Mama Samia, rais wa Tanzania, na kuomba hii dhulma, na hawa wanajulikana kuona nyumba Kariakoo zina hitilafu, upesi upesi wanazinunua. Nyumba nyingi wamezinunua Kariakoo kwa kuona hitilafu ya watu wanyonge wanyonge wanaodhulumu, inajulikana. Na sasa hivi ndio wameamua kufanya kwa mgongo wangu. Huu ndio mchezo waliokuwa nao. Lakini nataka mara kwanza katoa mpaka mageti. Mimi nimesema vimekuja upesi, mageti nimekuta nje yote shaibiwa. Kwa nini na unyonge kiasi hicho? Babangu kafa. Leo nanyanyasika. Nguvu zangu, nyumba nimejenga, babangu mwenyewe karidhi. Jenga mwanangu, kae, kanitatulia shida zangu. Leo kwa nini ananifanyia hivi? Kwa kuwa babangu kafa. Kwa kuwa wao wanajiona wao wana pesa, wanatumia mabavu, hawatumii kisheria. Mimi naenda kisheria. Wanaona mtu mnyonge, wao wanatumia pesa wanazofanya, wanatumia udhalili kupindukia, kinguvu kuichukua nyumba. Mnaenda kuuza nyumba bila saini yangu, bila kikao, bila mimi kushirikisha, bila mimi kuleta. Wakafanya vikao ambapo mimi na mtoto wake mkubwa, na mimi mtoto wake alioniachia dokumenti zote kaniachia.
Pole sana mama. Labda sasa nyumba imevunjwa na hii nyumba ulikuwa umepangisha wapangaji. Wapangaji wanasemaje?
Wapangaji vitu vyao vyote vimeibiwa, na niliwapa ahadi wasiondo wako toka marehemu babangu. Babangu ananiambia lazima uweke. Nilikuja nikaibiwa hapa, serikali ya mtaa akaniambia, mama, kwa nini unakaa peke yako? Eka watu. Nikaeka, babangu akaridhika, karidhia toka ajafa. Na wapangaji niko nao toka marehemu. Wengine wamekuja wapya, niko na yote ile wanalinda. Na mimi sio kukaa humu ndani silale, nimetoka kwa sababu ya vitisho. Esha kuja bausa alfajiri hapa, simjui. Mweusi, mwanzo alivyoanza mchezo kaniletea makaratasi anataka nisaini kiguvu. Mimi nikampigia simu mdogo wangu Zanzibar. Nikamwambia Musa mdogo wangu, nimeletwa makaratasi nisaini, mtu simjui. Kufungua mlango hapo akaniambia usisaini dadangu. Kwa nini unanifanyia vile vitu? Sijakaa mwanzo akaja akanibenua. Nikaona humu ndani nitakuja kutolewa maiti, majirani hawatojua.
Labda sasa hivi sasa wapangaji ndio kama hivyo, vyombo unasema vimeibiwa na vingine vimetolewa nje. Sasa itakuwaje? Wanaenda kukaa wapi?
Kwa kweli unyonge, unyonge sana. Unyonge sana sana sana.
Mimi nataka huyu alofanya hii aje arejeshe hivi hivi alivyofanya, aje arejeshe. Kwa nini anibomolee? Marehemu babangu mbona hajanibomolea? Leo anakuja wao wanabomoa kama nani?
Uko live kupitia Global TV. Kwanza ungejitambulisha jina lako na eneo ambalo unafanyia kazi.
Naitwa Ali Malima natoka serikali ya mtaa Msambani, kwa mwenyekiti Jangwani.
Tumepata taarifa na tumefika mpaka eneo la tukio ambapo kwenye mtaa wako wa Jangwani na Ndovu kuna nyumba ambayo imevamiwa na mabaunsa ambao hawafahamiki wametokea sehemu gani na wamevunja huku wapangaji wakiwa ndani ya nyumba hiyo. Labda taarifa hiyo siku ya leo unayo kwenye ofisi yako?
Yaani ile nyumba tangia juzi ulivyokuwa umeniuliza pale, nakwambia ile nyumba mimi ninachofahamu kwamba wana mgogoro na mgogoro wao upo mahakamani, na jambo likuwa mahakamani, sisi wengine watu wa chini hatupaswi kuingilia au kuzungumza jambo lolote, kwa sababu swala la kimahakama ni muhimili mwingine, kwamba sisi wengine hatupaswi kuzungumza jambo lolote kwenye hilo jambo.
Ndio mwenyekiti. Lakini taarifa ya hao mabaunsa kwenda kuvunja ambao hawafahamiki wametoka kwenye kampuni gani, na walipofika pale mjumbe aliuliza kuhusiana na vibali vyao vya kuruhusiwa kuvunja, na wakasema kila kitu wamefuata utaratibu, lakini hawakuwa navyo vibali, na baadaye wakaja polisi pale, lakini baadaye polisi nao wakaondoka na wakawa wanaendelea kuvunja, huku mwenye nyumba anadaiwa kuwa mwenye nyumba Alima akiwa analalamika na kulia, na wapangaji wakiwa wanasema wameibiwa baadhi ya vitu vyao ambavyo vilitolewa ndani kiolela.
Kwa sababu umeona hapo kilichotokea kwamba ikiwa kama mtu anauweza kwenda kumvunjia mtu bila ya kupata utaratibu, hiyo ina maana inakuwa ni jinai, na swala lote la jinai ina maana polisi ndio wenye kuweza kutafsiri kwamba hii ni jinai, ndio wanatengeneza chaji kwa ajili ya kwenda kupeleka mahakamani.
Ndio. Ndio.
Sasa ikiwa kama wamekwenda mpaka wameita polisi na polisi wamefika, ina maana kuna vitu wamejiridhisha, kwa sababu mwisho wa siku mimi ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama katika mtaa wangu, na mimi natumia polisi hao kwa ajili ya kunitengenezea mazingira ya usalama hapo mtaani kwangu.
Ndio.
Hata ikiwa kama mpaka wana usalama wameshafika, ina maana inawezekana pia zikawa jitihada zangu za kusema bwana, nasikia kuna sehemu kuna kelele, kuna fujo, wananchi wangu unaona wamevamiwa. Inawezekana polisi wamekuja hapo kuja kufanya kazi kwa baada ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa kutoa ripoti.
Na
Sasa wakishafika hapo wamejiridhisha, ina maana kwamba mimi siwezi kuongea jambo lote kwa sababu mimi nguvu yangu inaishia hapo.
Inasemekana kwamba ni mama ambaye alifika kituo cha polisi na kuomba msaada wa polisi baada ya kushindwa kupata msaada kwenye ofisi yako ya serikali ya mtaa. Hii imekaaje?
Kama amefika polisi, ina maana amefika sehemu husika, kwa sababu wale watu waliokwenda pale kama watakuwa hawajafuata utaratibu, ina maana wanahesabika ni wahalifu. Sasa jukumu la kuwaweza kuwabana wahalifu ni kazi ya polisi, kwa sababu ndio wana dhamana ya kulinda raia pamoja na mali zao. Sasa mimi mwenyekiti sina jeshi, kwa mimi mwisho wa siku simu zangu ndio zitatumika kupigia simu polisi kuwajulisha kwamba mtaani kwangu kuna shida hii, baada ya kuletewa mimi kama mimi.
Lakini kuna taratibu ambazo wanatakiwa kutumia kwa maana ya kufika kwenye ofisi ya serikali ya mtaa ili uweze kuongoza mpaka kwenye eneo lako kuhakikisha kwamba kama wapo kisheria kuvunja wavunje, na kama wamekuja kiuni wewe uweze kutafsiri na kujua jinsi gani ambavyo unaweza kumlinda mwananchi wako.
Sawa, kwa kawaida kwamba hawa wanatakiwa waje na oda ya mahakama au waje na judgment ambayo mahakama ndio imeshatafsiri kwamba hiyo nyumba ya nani. Mwisho wa siku waje wapitie katika vyombo vya ulinzi na usalama. Ina maana mpaka mkuu wa wilaya apewe hii taarifa. Wakishatoa taarifa huko, ina maana kwangu mimi wanakuja kwa taarifa kwamba itakuwepo mtaani kwako. Ikiwa kama hivyo vyote walivipata polisi, ndio maana walipokuja wakaonyesha document, basi wako sahihi.
Ndio.
Ikiwa kama hawana vitu kama hivyo vilivyokuwa vimewambia hivyo, na maana hawako sahihi. Na ikiwa kama hawako sahihi, na maana kwamba ni wavamizi, na kama wavamizi ni jinai ambayo polisi ndio inasimama na hiyo hali.
Sawa. Na natamani kujua mwenyekiti Malima, sasa umefika eneo la tukio kuona kwamba wananchi wako wako salama kiasi gani baada ya kutokea tukio hilo ambalo tunakupa taarifa sasa hivi?
Kwa kawaida mwenyekiti anatakiwa aingie ofisini mara mbili kwa wiki. Ofisi ni ya mtendaji ambao muda wote anapaswa awepo pale. Na sisi tumeweka hivyo kwa sababu tuna shughuli nyingi, hata za kifamilia, hata kwenda kutafuta mambo mengine na vikao vyetu halikadhalika vya Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Kwa hapa kuna mtendaji wangu ambaye yuko muda wote. Kwa kama Bi Halima alikuwa anaona break ya kwanza aende akapate utaratibu wa serikali ya mtaa, alipaswa aende ofisini akamwone mtendaji. Sasa yeye alifanya hivyo Bi Halima, ina maana kama hajafanya, ina maana ofisi yetu sisi tutapata taarifa kwa kupitia vyanzo gani? Hakuna. Mtaa wetu ni mkubwa na lazima tutembee ndio tukaone, au otherwise wananchi wenyewe waweze kutupa taarifa, kwa sababu jukumu la ulinzi na usalama ni la wananchi wote wa Tanzania. Sasa ikiwa kama hajafika pale, na mimi siwezi kujua, na siwezi kujua labda mimi nitafika maeneo gani, na siwezi kujua location gani ni jambo mpaka niambiwe, aniambia hilo jambo hiyo dada.
Lakini sasa vyombo vimetolewa vya wapangaji viko nje na vingine wanasema kwamba vimeibiwa na wao hawafahamu watakwenda kuishi wapi. Labda mwenyekiti, msaada wako ni upi kwa wananchi wako?
Kwangu mimi, kwa sababu hata hilo tukio mimi mwenyewe nilishafanyiwa kama mwenyekiti, nilishafanyiwa hivi kwamba nilikuja nikatoa, na hii nafasi yangu mwenyekiti nilifanyiwa hiyo. Lakini sasa kwa mazingira waliokuwa nayo ni lazima asipate taratibu, kwa maana lazima sheria ndio iwasaidie hao watu. Kwa sababu leo nikisema kwamba mwenyekiti nitawabeba wananchi wangu nitawatafutie sehemu pa kuweka, ina maana itakuwa ni uongo. Lakini mimi msaada wangu au majukumu yangu ni kuwaweza kuwaonesha wananchi wangu njia gani wazifuate kwa mujibu wa sheria.
Asante kwa ushirikiano mwenyekiti, na wakati mwingine tutakutafuta kama kuna haja ya kufanya hivyo.
Asante bwana.
Asante sana.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.